Go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change.
Hi darlings, leo tunaenda kujifunza namna ya kushona au kutengeneza wigi lenye closure ambayo tumeitengeneza wenyewe. Kama ambavyo unaona hii wigi ina closure hapo, lakini ni closure ya kutengeneza. It's all about DIY sweethearts. Naenda kukuonyesha namna gani unaweza ukajitengenezea closure yako mwenyewe na ukasave pesa sweethearts. Ni wigi kama ambavyo unaona sweeties. Yeah. So nitaenda kuonyesha hatua zote. Nywele ambayo naenda kuitumia inaitwa Orange Wave, ni weaving inaitwa Orange Wave kutoka kampuni ya Darling, na ndani ya package yake utakuta kuna hizo bunda nne za nywele zimewekwa namna hiyo. Ina maana kwamba kuna 1, 2, 3, 4. Ina ujazo ambao unajitosheleza, ambao ujazo uko vizuri. Na mbali na hapo guys, hii nywele iko laini laini kuliko maelezo, na rangi ya hii weaving ni namba 1 ya 350. Ukitaka hii rangi pia wana rangi mbalimbali. Kofia ambayo naenda kutumia ni hiyo hapo, lakini kofia nimeitengeneza mwenyewe. Video ya hii kofia jinsi nilivyoitengeneza nitaweka video yake. So naanza kushona weaving yangu kuanzia huko chini kabisa kwenye huo ufito, lakini sio chini kabisa, hapo kwenye kama kimstari kimepita hivyo naanza kushona. Na mimi napenda kutumia ule uzi wa kushonea viatu kwa sababu uko mwembamba, hata ukishona unakuwa hautuni, hauonekani sana kwenye weaving yako, I mean kwenye kofia yako. Yeah, so napenda sana kutumia ule uzi wa kushonea viatu, ni mgumu pia, haukatiki yani huwa haukatiki. So yeah, kama wewe ni mpenzi wa kushona mawigi au unatengeneza mawigi, ni vizuri sana ukatumia zile nyuzi za kushonea viatu sweetheart, kwa sababu kwanza hazikatiki, pili hazionekani sana kwenye fito za weaving yako au za wigi yako. Na napitisha sindano kama ambavyo unaona kuanzia chini kwenye kofia na mpaka kwenye huo mkanda wa weaving. Kwa hiyo hakikisha sindano yako inapita kutoka kwenye mkanda wa weaving kwenda kwenye kofia ili iweze kukaza vizuri. Na hakikisha pia usivute sana wakati unashona, lakini ikaze vizuri, lakini usivute sana sweethearts. Kwa hiyo nitashona namna hiyo, na ninashona kulingana na shape ya kofia jinsi ilivyokaa. Hizi kofia guys, mbali na kwamba nimeitengeneza mwenyewe pale sehemu ya lace ya closure, lakini hii ni kofia ambayo nimeinunua. Ukienda Kariakoo utazipata, zinauzwa either kama ni 2500 au 3000. Ya, zilikuwa 5000, siku hizi wanauza hiyo bei 2500 au 3000. So naendelea kuzungusha hiyo weaving kwa huko nyuma sijakata weaving, na unaweza ukaona hapo na kuonyesha nimeshashona mpaka kufikia hilo eneo, na nimeshona karibu karibu kama ambavyo unaona, lakini sijashona karibu sana kiasi kwamba zimebanana. Hapana, nimeacha nafasi ya kidole hiki kinachokifuatia kidole gumba, na huko mbele nimezileta mpaka huko mbele kabisa kufuatisha tu shape ya kofia jinsi ilivyokaa. Ya, na huko mbele kama ambavyo unaona ninashona namna hiyo nikiipeleka mbele. Kwa hiyo natoa nyuma napeleka mpaka huko mbele, usawa wa masikio huko mbele kabisa ya namna hiyo. Na ukifika mwisho na mwanzoni lazima unafunga fundo ili weaving yako iweze kuwa secure, iweze kuwa imekaza vizuri wapenzi. Ya, kwa hiyo ndivyo ambavyo naenda kufanya namna hiyo. Kwa hiyo nitaendelea kuishonea hiyo weaving kwenye hii kofia mpaka nitakapofikia hapo juu kwenye crown ya kichwa, na ndipo ambapo nitakuja sasa kuwaonyesha magic sweethearts, magic ya namna gani unaweza kutengeneza closure yako mwenyewe na ikaonekana wig yako ikaonekana more natural, ikaonekana iko classic, ina mvuto ya. So I think unaweza kuona mpaka hapo tumepata ile U, shape ya U hapo juu kwenye Kwenye utosi namna hiyo, imetengeneza kama shape ya U, na sijaunganisha pieces za weaving guys, nimeweka piece moja moja, yani sijaweka piece fito mbili mbili za weaving. Then natumia foundation, unaweza kutumia foundation ya rangi yako au inayokaribia rangi yako. Nachora hiyo mistari kwa kutumia hiyo brush ya angled brush ambayo inatumiaga kupakia wanja. Unaweza kutumia brush yoyote ambayo iko bapa. Nachora hiyo mistari mitatu, lakini hakikisha mstari mmoja uwe katikati kabisa. Unapima kwenye mdoli, unapima usawa wa pua katikati kabisa wa pua yake, kwa sababu way tunaenda kuifanya inakuwa ni way ya katikati. Then sasa tuende tukaanze magic yetu. Naweka huo ufito wa hiyo weaving kama ambavyo umeona hapo, naweka, lakini nywele zinalalia upande wa way, nywele za weaving zinalalia upande wa way, lakini mkanda wa weaving unaenda kwenye ule mstari wa mwanzoni kabisa kama hivyo. Kisha nashona na ikaga hivyo vipini, kuvichomeka hivyo vipini ili weaving isiweze kusogea na nipate urahisi wa kushona bila kuhangaika weaving ikiwa inateleza teleza, sweetheart. Kwa hiyo ni vizuri pia ukawa na hizo pin za kuwa unachomeka kwenye kichwa cha mdoli. Na unapochagua kichwa cha mdoli, hakikisha unachagua kichwa cha mdoli ambacho kinaweza kuingia sindano. Kuna vile vingine vya plastiki mimi nimeshawahi kununua vikawa ni vigumu sana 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 kuchomeka sindano, ni kazi mpaka utumie sijui nyundo sijui kitu gani. Yeah, so hakikisha unapochagua kichwa cha mdoli kiwe na plastiki ambayo ni laini, ambayo inaweza kuingia sindano ya mpira mpira fulani hivi. So nashona ule ufito, kwa hiyo nimeshona hizo fito mbili za weaving hapo kama ambavyo unaona kwenye ule ule mstari ambao nilikuonyesha, yani yeah. Then baada ya hapo sasa nachukua ufito mwingine wa weaving na shona, naacha hizo fito ambazo unaziona mkanda wa weaving, na shona mbele ya ule mkanda wa weaving ambao wa zile piece mbili za weaving, zile mikanda yake tunaiacha kwa hapo nyuma, ina maana mbele yake kidogo ndo tunakuja kuishonea hiyo fito nyingine juu. Kwa hiyo itashonwa juu ya hiyo nywele za zile weaving ambazo umeshazilaza pale chini, ambazo umeshazishona pale chini. Kwa kumbuka pale chini kwenye ule mstari wa kwanza nimeshona fito mbili za weaving, ziwe mbili sweetheart, usishone moja. Ambayo ya juu yake sasa hiyo ambayo nakuonyesha hiyo ndio ambayo nimeweka moja, na haikai juu ya hizo mikanda ya weaving ambazo umeshazishona hapo kwenye huo mstari, inakaa mbele yake kidogo, ina maana unaenda kuishonea kwenye nywele za hiyo weaving. So ili ukibinjua hivi inakuwa imekaa namna hiyo, ina maana zile fito za weaving zinakuwa hazionekani sweetheart, na ndio lengo zima kama ambavyo unaona. So na upande huu mwingine nimefanya hivyo hivyo, nimetumia ule mstari wa pembeni. Kwa hiyo kuna mstari, kumbuka kuna mistari mitatu, kuna ule wa pembeni na huu wa pembeni huku. Kwa hiyo zile mistari ya pembezoni ndio naanza nayo kushona, alafu nakuja sasa ule wa katikati ule utauacha kama ulivyo, hautaushona chochote. Kwa hiyo upande wa huku tayari nimeshashona ule mstari na nikaweka ile fito nyingine ya weaving juu yake, na unaweza kuona weaving inaonekana namna hiyo. Sasa tunahamia upande huu mwingine, nitatumia hatua zile zile. Kwa hiyo nitapitisha mstari wangu wa ufito wangu wa weaving au mkanda wa weaving hapo nilipokuonyesha. Kwa hiyo huo ufito wa weaving, mkanda wa weaving nitaupitisha hapo kama ambavyo nimefanya upande wa huku. Kwa hiyo utapin hapo ili mstari wako umenyooka, ushone sehemu sahihi. Baada ya hapo nyingine itakayofuatia tena nitaiweka sio juu yake, mbele yake kidogo, yani zisipishane, ziwe karibu karibu sana hizo ambazo utaziweka, na maana mbele yake kidogo. Then kwa hiyo ina maana chini zinakaa mbili, afu juu yake sasa unakuja kuweka ile ufito mmoja wa kubinjulia sasa, ili zile mikanda za weaving zisionekane. So nitashona hiyo, then nitakuonyesha pia namna ambavyo nakuja kuishonea tena kwa juu ule ufito mkanda mwingine wa weaving ambao wa juu yake sasa wa kubinjulia, ambao nitaushonea kwenye nywele ya weaving sasa, ili kuziba ile mikanda ya weaving isionekane sweetheart. Kwa hiyo na pin kama ambavyo nimewaambia, mimi natumia hizo pin ili iweze kuniongoza vizuri, na pia weaving isiweze kusogea sogea, isiweze kuacha kuteleza. So namna hiyo, then nashona. Baada ya hapo nitashona nyingine tena pembeni yake, yani hapo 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 karibu nayo. So zitakuwa mbili hivyo kama ambavyo umeona nimekwambia usiweke juu ya nyenzake. Kwa hiyo inakuwa inaanza moja then inafuata nyenzake. Kumbuka ule mstari wa katikati hatujautumia. Kwa hiyo tumetumia mstari wa huku na wa huku, wa kushoto na wa kulia. Kumbuka tulichora mistari mitatu. So namna hiyo Ya, na nimeziweka karibu karibu, kwa hiyo ni piece mbili hizo ziko chini. Kwa hiyo nitazilazia ule upande wa way wa ule mstari wa katikati, then nitachukua sasa hiyo piece nyingine ambayo unaiona hapo, imebidi nizungukie upande wa huku niweze kushona vizuri na nyinyi muweze kuona vizuri. Kwa hiyo hii fito ya juu naiweka moja, kumbuka chini ziko mbili, ya juu yake nakuja kuja moja ili iweze kuwa ya kubinjulia, na unaishona mbele ya zile mikanda ya weaving ambayo umeshailaza sasa, ili iweze kukava zile mikanda za weaving na zisiweze kuonekana, ya, na way yako ionekane more natural, more classy. So hiyo ndo magic ambayo unaweza kuifanya, na sio hivi tu, nitakuja kuonyesha zaidi na zaidi njia nyingine mbalimbali za kutengeneza closure yako mwenyewe na ukatengeneza wigi zako mwenyewe ambazo unaweza ukawa unavaa. So it's all about DIYs kama mnavyojua, hapa tupo kwa ajili ya kuslay. So unaweza ukaona hapo nimesha mstari wangu muonekana vizuri, though nitaonyesha mwishoni. Then kuna mapengo yalikuwa yamebaki huku kwenye ile U yetu, naenda kuyajazia yale, napitisha sasa fito nyingine za weaving, na kumbuka huko mbele nazishona karibu karibu. Na mbali na hapo, kumbuka kwamba sijaunganisha fito za weaving, nimeshona piece moja moja tu. Kuna wengine wanaunganishaga weaving, mimi sipendi, inategemea na aina ya style ya weaving, lakini kwa hii nywele, I mean kwa hii weaving inajaa vizuri na sijataka itune sana, ya sijataka ikae kama ina mabonde mabonde, so nimetumia fito moja moja kichwa kizima, hakuna sehemu ambayo nimeweka fito mbili mbili, sweethearts. So yeah, najazia hapo, na baada ya hapo tutakuwa sasa tumemaliza style yetu ya kutengeneza weaving yenye closure ya kutengeneza wenyewe. So hii ni DIY closure, sweethearts. I hope utafanya hii. Ukifanya hii nitumie picha sweethearts, ni tag @vivianatz.official on Instagram, na pia msisahau kunitumia picha mkijaribu vitu mbalimbali, mnitag kwenye Instagram page yangu wapenzi, nawapenda sana. Asanteni kwa kusubscribe. Tuendelee kusukuma hili gurudumu la urembo, tuendelee kusubscribe ili tuweze kufikisha 100,000 subscribers 100,000 karibia tunafika wapenzi. Asanteni sana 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 mlio subscribe, na wale ambao mnanidai zawadi zenu nitaweka tangazo wiki hii kwenye Instagram page yangu na mtapokea zawadi zenu wapenzi wangu, na giveaway nyingine nyingi nyingi zinakuja nyingi nyingi mpaka tufikishe kwenye subscribers 100,000. Wote mtakuwa mmeshapata zawadi zenu wapenzi wangu mnaonidai, na wengine ambao hamkuwahi kupata zawadi, msiwe wagumu wa kushiriki. Sometimes nashindwa kutoa zawadi, naweza nikatangaza na watu wanakuwa hawashiriki kwenye kujibu labda maswali, labda wanapuuza, I don't know. Kuna kipindi nilitoa zawadi watu hawakuja kuchukua zawadi zao kabisa. Kwa hiyo wenyewe mnanikatisha tamaa wapenzi wangu ya. So way yetu itaonekana namna hiyo, lakini kuna kitu kimoja bado hatujakifanya. Unaweza ukaona rangi ya ile lace pale bado haija match na rangi ya ngozi yangu. Kwa hiyo ninachoenda kufanya, natumia foundation ambayo inakaribia rangi ya ngozi yangu, au hata foundation yenye rangi ya ngozi yako, au ni vizuri zaidi ukatumia kidogo ambayo imekuzidi kidogo. Hata unaweza kutumia concealer ambayo unatumia ambayo imekuzidi kidogo weupe, unapaka hapo, kwa sababu ngozi ya kichwa mostly inakuwaga kidogo nyeupe kuliko ngozi yako asilia. So that's it guys, thanks for watching.
Here we go, here we go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go, here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, I can